Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro atafuatana na Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, Mheshimiwa Deus Clement Sangu ajiandae.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa fursa. Kwanza nianze kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuonyesha mapenzi makubwa sana kwa Watanzania, hasa pale alipoagiza migogoro yote ya ardhi nchini iende ikatatuliwe. Rais ameonyesha mapenzi makubwa sana kwa Watanzania. Sisi wabunge tunamuunga mkono, Watanzania wote wanamuunga mkono, wanasubiria kuona hatua za serikali za kutatua migogoro hiyo mmoja baada ya mwingine. Vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuwashukuru wananchi wa jimbo la Ngara walioniamini mwaka 2020 wakanituma nije hapa bungeni kuweza kuwatetea na kuwasemea, kuhakikisha kwamba serikali inatatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Nitaendelea kuwa mwaminifu kwa wananchi wa jimbo la Ngara. Nitaendelea kuwasemea na kuwatetea kwa kadiri Mwenyezi Mungu anavyoniwezesha. Niendelee kuwaomba waendelee kuwa na imani kubwa juu yangu, mambo yao ninayashughulikia moja baada ya lingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo langu la kwanza ambalo nachangia hapa ni mgogoro wa ardhi baina ya kijiji cha Rusumo na gereza la Rusumo, mgogoro ulioletwa na afisa wa ardhi ambaye mamlaka yake ya kinidhamu iko chini ya Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, afisa huyu kwa kushirikiana na viongozi wa gereza la Rusumo walikwenda wakajifungia kwenye chumba, wakachukua laptop, wakachukua na mouse, wakaweka pale, wakaweka na software, wakaanza kugenerate coordinates, wakapima eneo kwamba eneo sasa linalomilikiwa na gereza la Rusumo ni hili, wakapima kwa kutumia kompyuta. Matokeo ya jambo waliolifanya hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba coordinate ya kwanza, yani majira ya nukta, yaliangukia kwenye no man's land, kwenye mto ambao tunaumiliki Tanzania na taifa lingine. Na hapa nimetumia neno la kidiplomasia kidogo. Coordinate nyingine ambayo waligenerate kwenye laptop ilikwenda inaonekana sasa magereza wanamiliki eneo ambalo linamilikiwa pia na TANAPA. Lakini wakati huo huo coordinate nyingine wamegenerate wanamiliki magereza barabara ya kimataifa pale ambayo ilikuwepo hata kabla ya gereza lenyewe kwenda pale. Sasa matokeo yake wametuletea matatizo makubwa sana. Mkuu wa wilaya ya Ngara Kanali Mathias Kahabi aliunda tume ya kwenda kuchunguza, na mimi nilishiriki, tukatumia kifaa kinaitwa Real Time Kinematics RTK kwa ajili ya kuverify. Tukakutana na madudu makubwa. Sasa wakati nawasubiria kwa hamu Wizara ya Mambo ya Ndani, na kwa sababu wanajua walichokifanya mwaka jana, Jenista Mhagama, nakumbuka lile swali langu la mgogoro wa Rusumo lilivyokuja hapa bungeni, magereza wakaidanganya serikali kwamba hakujawahi kutokea mgogoro. Nikasema Jenista Mhagama, tupilia mbali hilo, hayo majibu siyahitaji, ukayatupilia mbali. Sasa wakati nawasubiria kwa hamu Wizara ya Mambo ya Ndani, na nimeshamwambia Masauni mara nyingi kwamba wanampotosha magereza, ninaomba Wizara ya Ardhi mshughulike na huyu afisa wa ardhi ambaye ametuletea matatizo. Nimeshazungumza na katibu mkuu, ninasubiria utendaji. Wananchi wa Rusumo wanasubiria kuona mnachokifanya, namna mnavyomshughulikia huyo afisa wa ardhi ambaye ametuletea matatizo. Jambo langu la 2025 limeshakaa vizuri maeneo mengi. Naomba msiniharibie. Naomba huu mgogoro muende muuondoe mara moja, kwa sababu kitu kimeshakaa kibla 2025. Nataka nipite kwa kuogelea. Sasa nikuombe. Nataka nikuombe waziri, nenda kamalize ule mgogoro, shughulika na yule mtu wako, na mimi nitaendelea kuhangaika na watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na wenyewe waweze kufanya kwa upande wao. Ndivyo hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo nataka nichangie ni namna ambavyo Wizara ya Ardhi inafanya utafiti wa kujua viwango vya fidia kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Kule Ngara kuna mchakato wa disclosure unaoendelea ambao mthamini mkuu wa serikali ambayo yuko hapa bungeni ameusimamia. Mama mmoja Mrs. Zuhura Hilali aliachiwa nyumba na baba yake mwaka 1943.
Hii nyumba wameenda kuifanyia uthamini, wanataka kumlipa shilingi 700,000. Mama huyo pia aliachiwa nyumba na mume wake tena mwaka 1950, wanataka kumlipa shilingi 1,200,000. Hiyo fedha haitoshi hata kujenga banda la kuku. Yule mama amesema nendeni mkabomoe lile eneo, bomoeni majumba, bomoeni kila kitu mkachukue, hahitaji hiyo fedha kwa sababu haina uhalisia. Nimezungumza na mthamini mkuu wa serikali, nikamwambia utaratibu huu wa kuibua viwango vya fidia vinavyoakisi thamani halisi ya majumba ya watu na ardhi za watu maeneo mbalimbali nchini vinatakiwa viangaliwe upya, viwe shirikishi na viweze kuakisi thamani halisi ya mali, nyumba na viwanja vya Watanzania. Hivi viwango mnavyovitumia inawezekana na vyenyewe vime-expire kama ilivyo sera ambayo imepitwa na wakati. Inawezekana vyote hivi vinatakiwa kwa pamoja viweze kupitiwa, viangaliwe, tuviseti upya. Nimeambiwa wanamtafuta consultant, anakwenda vijijini, anakusanya mikataba, anaandika ripoti, anawasilisha kwa valuer wa serikali. Sasa anayetaka kulipa hela ni serikali, anayefanya valuation ni serikali. Katika ule mchakato hakuna stakeholders engagement ili muweze kupata second opinion kwamba hiki sio sawa, hiki ni sawa. Ninataka niwaombe Wizara ya Ardhi, kwanza wananchi wangu wote wanaofidiwa kuanzia kule Murusagamba kwenda Rulenge kwenda Tembonikeli kwenda Murugarama kule, muhakikishe mnatenda haki. Mumeenda kwa diwani wa Kabanga Hafidh Abdara amechukua kiwanja amekinunua milioni 5, mnataka kumpa 700,000. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nataka niwaombe mwende mkapitie ule mchakato upya. Ndugu yangu government valuer, waziri, nendeni mkapitie mchakato upya. Nenda mkatende haki. Mtu anapewa shilingi 70,000, uliona wapi fidia ya mali ya shilingi 70,000? Naomba mwende mkapitie upya na mfanye haraka na msicheleweshe barabara yetu ya lami, kwa sababu nyie ndio ambao mnaleta vita ambavyo kwa kweli vinafikirisha. Kwa hiyo ninaomba eneo hili lifanyiwe kazi na wananchi wangu wote waweze kupata haki kwa wakati na barabara yetu isicheleweshwe. Eneo la mwisho ambalo nataka nichangie, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la kuwezesha wizara yenyewe ya ardhi iweze kupima na kupanga maeneo mbalimbali ya kimkakati hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani kwamba tunaongelea kwenda kupima vijiji tu, vijiji tu, vijiji tu, badala ya kutafuta maeneo ya kimkakati, maeneo ya mpakani, miji inayokuwa, maeneo ambayo yanaweza karudisha fedha haraka haraka, maeneo yenye mzunguko wa hela, ndiyo twende tukayapime ili Watanzania waweze kumiliki viwanja, waweze kupata hati, waweze kukopesheka na nchi yetu iweze kuendelea. Ifike mahali makusanyo yanayotokana na ardhi yaweze kutusaidia Watanzania kujiendesha kama taifa. Eneo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, halijatendewa haki vizuri. Ninasikitika kuona kinachoendelea. Shilingi bilioni 80 zina uwezo wa kupima viwanja 368,000 kwa miaka mitano. Viwanja 300,000, shilingi bilioni 51, narudia, zina uwezo wa kupima viwanja 368, 368,000 kwa miaka mitano. Hii shilingi bilioni 51 ikitumika, ikitengwa, itarejesha shilingi bilioni 80 katika kipindi kile kile, kwa sababu ardhi moja itakayopimwa, yani kiwanja kimoja, average ya malipo ambayo mwananchi wa kawaida anatakiwa kulipa ni shilingi 200,000 hadi shilingi 20,000. Ukizidisha fedha hizi utakuta kwamba upimaji wa ardhi unalipa kuliko kitu chochote kile. Unatumia bilioni 51.5 unarudisha bilioni 80. Ni kwa nini tusitenge fedha tukaenda kupima ardhi ya Watanzania? Ni sababu gani inasababisha tuwe na kigugumizi kutenga fedha? Tumetoa fedha kwa ajili ya kupunguza bei ya mafuta nchini ili iweze kushuka. Sasa kule tulikokuwa tunatoa fedha zile, tuchukue fedha nyingine tuweke kwenye ardhi, tuwasaidie Watanzania kupima ardhi zao. Tokea asubuhi watu wamesema kwamba wale watu wa ardhi wanapima ardhi kule na fedha yote inakwenda serikali kuu. Matokeo yake watu wanatembea hata mafuta ya kuweza kutoka eneo moja kwenda eneo jingine hawana. Ofisi zile za ardhi zilizoko serikali za mitaa ambazo pia nyie mnawajibika hazina kabisa fedha kwa ajili ya kuendeshea shughuli za upimaji.
Matokeo yake hakuna kazi kubwa inayofanyika. Zile ofisi zimegeuka kutegemea wapimaji binafsi ambao wanakwenda kupima maeneo madogo yasiyotosheleza. Sasa ninaomba, namalizia Mheshimiwa Mwenyekiti.
Malizia Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Ninaomba serikali iwaachie 30% ya makusanyo yote yanayotokana na ardhi ili ofisi zile ziweze kujiendesha na zifanye upimaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga atafuatana na Mheshimiwa Deus Clement Sangu, Mheshimiwa Ali Juma Makoa ajiandae.